Mambo vipi, naitwa Madam Mishyy, karibu tena katika channel yangu ili uweze kupata ushauri, dondoo na taarifa mbalimbali kuhusiana na swala zima la kwenye mahusiano, lakini bila kusahau masuala mazima ya afya ndani ya mahusiano. Pasipo kupoteza muda, napenda nikutajie darasa ambalo kwa siku ya leo nimepata nafasi ya kukuletea. Na leo tutaangalia wanaume ambao wana nafasi ya kuwa na wanawake wengi. Kwa kawaida watu wanajua kila mwanaume ana uwezo wa kuwa na wanawake wengi, lakini kuna baadhi ya wanaume ni watu ambao wana nafasi hiyo ya kuwa na wanawake wengi kutokana na vitu ambavyo wako navyo ama wanavimiliki. Na kitu cha kwanza ambacho kitaweza kumsababisha mwanaume awe na wanawake wengi, hata kama wakati mwingine yeye mwenyewe hataki, lakini unakuta anaingia katika swala la kuwa na wanawake wengi, basi ni wale wanaume ambao wana huruma. Mwanamke ni mtu ambaye akimuona mwanaume anamhurumia, basi huwa ana tabia ya kuchukua hiyo nafasi ya kujiingiza naye kwenye mahusiano ama kumshawishi kimatendo katika swala zima la kumuingiza kimahusiano, akidhani na kufikiri kwamba itakuwa rahisi katika maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume akiwa na huruma ni mtu ambaye ni rahisi sana kuguswa na hisia juu ya mtu fulani, hata kama ana mwanamke wake, hata kama ameoa, lakini kitendo cha kuwa mtu ambaye ana huruma, basi anaruhusu watu wengi waingie kwenye maisha yake kutokana na ile hali ya yeye kuwahurumia kutokana na maisha ambayo wanaishi ama kutokana na hali ambazo wanazipitia. Hivyo ukimuona mwanaume wako ni mtu ambaye ana huruma sana, ni mtu ambaye anawajali watu kwa kuwasaidia kutokana na zile changamoto ambazo wako nazo, basi jua ana nafasi kubwa sana ya kuingia kwenye mahusiano na wanawake zaidi ya mmoja, hata kama yeye hataki. Lakini hao watu ambao wamemsaidia, kuna wakati mwanamke akisaidiwa, basi anachukua hiyo nafasi kwa ajili ya kulipa ile fadhila ama fidia ambayo wamesaidiwa. Na wakati mwingine hata kama mwanaume hahitaji, lakini unakuta mwanamke analazimisha. Hivyo mwanaume wa kwanza ambaye ana nafasi ya kuwa na wanawake wengi ni yule ambaye ana huruma. Kwa hiyo kama mwanaume wako ana huruma, basi unatakiwa kuwa makini naye sana, kwa sababu ataruhusu watu wengi waingie kwenye maisha yake kutokana na ile hali ya yeye kuwa na huruma. Aina ya pili ya wanaume ambao wanakuwa na nafasi ya kuwa na wanawake wengi na wanawake huwa wanawafuata kwa kasi sana ni wanaume ambao watoaji. Automatic kuna wanaume ambao wenyewe ni watoaji, sio wabahiri, yani ni mtu ambaye kutoa kitu chake kumpa mtu haoni shida. Sasa mwanaume akiwa na huruma alafu akiwa na tabia ya utoaji, yani yeye anatoa, ameombwa kitu kidogo anatoa, au wakati mwingine hajaombwa, ila anakuwa ni mtu ambaye anapenda ku provide vitu kwa ajili ya watu ambao wana uhitaji wa hivyo vitu. Sasa tufahamu kwamba wanawake ni dhaifu sana, hasa wakiwa wanamuona mwanaume ambaye mtoaji, mwanaume ambaye habani kitu chake kusaidia watu wengine. Wanawake ni watu ambao wanapenda sana kupokea kuliko kutoa. Sasa akikutana na mtu ambaye yeye anampatia, basi ni rahisi kumshawishi ili aweze kuingia naye kwenye mahusiano, ama ni rahisi kumshawishi aweze kulala naye kimahusiano. Hivyo kama mwanaume wako ni mtoaji, basi unatakiwa kuwa naye makini sana, kwa sababu wanaume watoaji mara nyingi sana huwa wanakutana na wanawake wengi ambao wanawataka, na wanawake wengi wakiwa wanapewa vitu na wanaume, kama tu vile mtu amejisikia kumpa, mtu ni mtoaji, ameguswa, basi huwa wako tayari kwa ajili ya lolote lile, ili mradi aendelee kupata ule msaada ambao anapatiwa. Hivyo kuwa makini sana. Aina nyingine ya wanaume ambao ni rahisi kumiliki wanawake wengi ni wale wanaume ambao wana matatizo ya kurithi. Yaani wenyewe wamerithi hizo tabia kutoka kwa mababu zao au kutoka katika kizazi chao. Yaani wenyewe wana wanawake wengi. Ukipewa historia ya babu yake unaambiwa alikuwa anamiliki wanawake watatu, wanawake wanne, wanawake watano. Alikuwa na wanawake wengi. Kwa unakuta katika familia yao yeye anakuwa ni mtu ambaye amechukua hivyo vinasaba vya familia ama vya ukoo anavimiliki yeye. Kwa hiyo hili nalo ni tatizo. Katika familia ikitokea kuna hiyo historia ya mtu alikuwa anamiliki wanawake wengi, yeye hakatai wanawake, anayekuja mbele yake twende, basi jua kama mwanaume wako amerithi au wewe mwanaume umerithi hivyo vinasaba, basi ni rahisi na wewe kumiliki wanawake wengi kutokana na ule urithi ambao umerithishwa kutoka kwenye kizazi chenu.
Hivyo kama wewe ni mwanamke, familia ambayo umekutana nayo ya mwanaume wa hizo historia, basi unatakiwa kuwa karibu sana na Mungu ili uweze kuvunja hayo maagano ya familia. Lakini wakati mwingine inakuwa ni ngumu sana kwa sababu ni tabia ambayo mtu amezaliwa nayo. Aina nyingine ya wanaume ambao wanamiliki wanawake wengi, yani yeye ana uwezo wa kumiliki wanawake wengi, haijalishi ameoa wawili, ameoa watatu, au haijalishi yupo kwenye mahusiano tayari, lakini yeye kwa sababu yupo na iko kitu, basi ni lazima atakuwa na wanawake wengi. Ni wanaume ambao wana pepo la ngono. Kuna wanaume wengine kinachowaendesha ama kinachowasukuma kuingia katika mahusiano na wanawake wengi, kujichanganya changanya kwa wanawake, mara leo huyu, kesho yuko na yule, haijalishi ameoa au ana familia, ni swala zima la pepo la ngono. Kuna vitu vingine vina uwezo wa kuondoka kwenye maisha yako kama utaamua kukataa. Kuna wanaume wapo, nilibahatika kukutana nao, lakini wenyewe wameshachoka tabia ya kuwa anabadilisha badilisha wanawake, leo huyu, kesho huyu, yani yeye kisinipite. Kwa hiyo wamekuwa na hali ya kuchoka hiyo tabia. Sasa kama umechoka hiyo tabia, kuna namna ambavyo unaweza ukafanya kushinda hilo pepo la ngono. Kuwa karibu na Mungu, hilo pepo litaondoka, kwa sababu mwisho wake ni mbaya. Unaweza ukaishia kupata maradhi ama unaweza ukapoteza maisha yako. Wakati mwingine unaweza kujiingiza kwenye mahusiano na mwanamke ambaye wa mtu. Kwa hiyo inaweza ikawa shida kwa mume wake, anaweza akarudisha kisasi, kwa nini unatembea na mume wangu? Kwa hiyo inaweza ikawa shida. Wakati mwingine pia unasababisha ugomvi kati ya mahusiano ulionayo na mahusiano mengine ambayo umejiingiza nayo. Kwa hiyo unakuta mivutano mivutano, mwanamke mwingine anapata hasira ya kuwaondoa nyote na yeye anajiondoa. Kwa hiyo inakuwa sio vizuri. Hivyo kama wewe una dalili za pepo la ngono, yani binafsi unasema mimi nataka kuacha hii tabia, unashindana na nafsi yako, basi wewe ujue una pepo la ngono. Yaani chochote utakachokiona hapo mbele yako kinahusiana na swala zima la mwanamke, yaani umeona mwanamke amepita, basi tayari umechanganyikiwa. Mwanamke akikwambia tu kidogo, tayari umechanganyikiwa. Ili hali ndani mwako kuna sauti inakwambia acha hii tabia sio nzuri, na inakuelekeza madhara yake ni 1 2 3. Basi hilo ni pepo la ngono na ni rahisi kupambana nalo, kwa sababu maisha yako ni mazuri sana ukizingatia afya yako. Maisha yako ni mazuri sana kila kitu ukifanya kwa step na kwa stage. Na aina nyingine ya wanaume ambao ni rahisi kumiliki wanawake zaidi ya mmoja ama kuwa na wanawake wengi ni wanaume ambao walevi. Mwanaume akiwa mlevi, automatic huko anakoenda lazima atakuwa anakutana na wanawake wengi. Na kwa bahati mbaya sana, mwanaume akiwa na tabia ya ulevi, katika vilingi ambavyo wanakutana navyo, wenyewe huwa wana kauli zao, wanasema kwamba pombe hainogi pasipokuwa na maua pembeni. Yaani wanawake. Kwa hiyo wao wakiwa na wanawake ndio pombe zinanoga. Sasa imagine kitu ambacho kinafuatia baada ya wao wamekunywa pombe, wamelewa hizo pombe, nini kinachofuatia? Basi ni swala zima la ngono ndo linaendelea hapo. Mtu anakuwa analala na wanawake hata wawili kwa sababu ya pombe na mdrive. Sasa ukiona mwanaume wako ni mtu ambaye mlevi, anakunywa pombe sana, inatakiwa kuwa naye makini, kwa sababu kwenye pombe hafati pombe peke yake. Pombe ambayo imepooza iko na wanaume peke yake, kwa walevi hainogi. Pombe nzuri kwa wao wanaiona ikiwa na wanawake. Kwa hivyo mwanaume ambaye ni mlevi ana uwezo wa kumiliki wanawake zaidi ya mmoja. Yaani ni mazingira ambayo hawezi yeye kuyaepuka. Kwa hivyo mwanaume akijiingiza katika tabia ya ulevi, ni automatic tu atakuwa na tabia ya kubadilisha wanawake, haijalishi ameoa ama hajaoa. Na aina nyingine ya wanaume ambao ni rahisi kuwa na wanawake zaidi ya mmoja, yaani kutokana na mazingira aliyokuwa nayo ni kawaida, ni wanaume ambao wanamiliki vyombo vya moto ama ni wanaume ambao wanaendesha vyombo vya moto, kwa sababu kuna majaribu mengi sana ambayo wanawake huwa tunayafanya ili kuwatesti wanaume, na kila mwanamke katika maisha yake ana target yake. Mwingine ana target kwamba nikiwa kwenye mahusiano na muendesha labda pikipiki ama maarufu kama bodaboda, basi yeye anafikiri itakuwa ni rahisi, atakuwa anaishi vizuri, misele yake ataipiga free bila kuchajiwa chochote, ila tu ampe mwili wake. Kwa hivyo wakati mwingine wanawake wanawapa majaribu sana kiasi cha kwamba hawezi kuepuka wanawake 10 wote wanaokuja kumjaribu. Ni lazima kuna wawili watatu atapita nao. Hivyo hawa ni wanaume ambao nimekutajia kwao wao wana nafasi kubwa ya kumiliki mwanamke zaidi ya mmoja. Yaani kama wewe ni mwanaume wako yupo katika hili kundi, basi unatakiwa kufahamu kuna wengine ambao wapo tofauti na wewe kutokana na mazingira na vitu ambavyo huyo mwanaume yuko navyo. Kwa hivyo vingine Una uwezo wa kuviepuka, vingine una uwezo wa kupambana navyo kama wewe mwanamke ambaye uko tayari kupambania ndoa yako, kupambania mahusiano yako, kupambana na mwanaume wako, kwa sababu mwingine akiendeleza umalaya ndani hamtofanya maendeleo yoyote. Nicheki kwenye WhatsApp yangu, nitakusaidia kwa ushauri zaidi. Naitwa Madam Mishyy, mpaka wakati mwingine, kwa heri.